Sio dini kabisa. Lakini mzunguko wote, mambo yote ni kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya kutafuta maisha mazuri. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuleta katika maisha haya kutuacha bure, hajatuleta katika maisha haya muda wote tuwe watu wa dhiki, watu wa kutaabika. Allah ametuleta hapa akatuapa vipaji, akatupa rasilimali, akatupa akili, akili ambazo tukizitumia, akatupa muda tukakaa chini tukafikiria, tuna uwezo wa kupata kila tunachokitaka katika mgongo ardhi. Promo zote za kuwa tuwatumikie majini, tutumie sijui vitu gani, tutafika katika makamu fulani, makamu ya juu katika kupata pesa. Hayo yote ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametufungulia mambo tena. Allah anafunguka anatuambia, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Jambo limekwisha. Man amila salihan, mwenye kufanya matendo mema, matendo mazuri bwana, akamwogopa Allah, anaswali, anafunga, Allah ametoa ahadi, uwe mwanaume uwe mwanamke, Allah anasema tutampa maisha mazuri sana. Na maisha mazuri haya ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wenye kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, wenye kufuata kitabu cha Allah na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibn Abbas anasema, na baadhi ya kikundi cha maswahaba anasema kuwa wao wamefasiri riziki ya halali na hali mzuri. Unapata riziki kwa wepesi, tena riziki ya halali kabisa. Unakuwa na hali mzuri kabisa familia yako, moyo wako unakuwa na amani, kwa sababu duniani yote tunayohangaika nayo tunatafuta furaha, tunatafuta furaha tu. Hakuna mtu anatafuta pesa kwa sababu ya huzuni, hakuna mtu anajenga kwa sababu ya kutafuta huzuni, hakuna mtu anaoa mke mzuri kwa ajili ya kutafuta huzuni. Yote tunayoyatafuta, hata matendo haya mema tunayoyafanya kwa ajili ya akhera, wote tunatafuta furaha. Furaha hii itapatikana wapi? Lazima tukae chini tuangalie namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutengenezea mambo ndani ya Qur'ani. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha ya dhiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mwenye kuwa ama mwenye kupambazukiwa, mwenye kuamka asubuhi aminan, akawa na amani fi sirbi, katika maeneo yake, katika nyumba yake, familia yake, mtaa wake, wilaya yake, nchi yake, akawa na furaha katika moyo wake, aminan fi sirbi, akawa na amani katika maeneo yake, muafan fi jasadi, hakuna dawa zinazomsubiri, hakuna kwenda kuoshwa figo, hakuna chochote, hata panado hazimsubiri kwa ajili ya kumwa na kichwa, kumwa kitu chochote. Aminan fi sirbi muafan fi jasadihi, akawa na afya katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, akawa na chakula siku ile. Anasema fakaanna mahizat lahu dunya bihadhafiriha, kana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa ufalme wa dunia mzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkusanyia dunia. Allah sema Mtume Allah, qad aflaha man aslama, amefaulu aliyejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akapewa riziki ya kutosha na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akamtosheleza na alichompa. Haya yote hatuwezi kuyapata qanaa. Man qanaa bil qalil istaghna, mwenye kuridhika na kichache ambacho Mwenyezi Mungu amempa huwa tajiri mkubwa. Tofauti na mtu kapewa magari, kapewa majumba, kapewa kitu, lakini bado riziki, anaingia kwenye utumwa wa kupora, wa kudhulumu watu, huyu bado hajapata maisha mazuri. Hata kama tukamwona yule kule yuko juu gorofani, la, bado ana maisha ya tabu. Lakini wewe una shilingi 5,000 yako tu na una hela nyingine ya akiba, lakini Allah akakupa qanaa, wewe ni tajiri mkubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ibada imegawanyika katika matawi 70, na bora ni kujitafutia mtu riziki ya halali. Na Mtume akatuhusia akasema, jiepusheni na uvivu na kutoridhika. Na haya mawili ndio funguo wa kila uovu. Haya mawili haya ndio funguo wa kila uovu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alimwambia Saadi Ansari kuwa mikono yake imekufa ganzi, imekuwa ngozi ngumu, ni kwa sababu ya kufanya kazi. Mikono yake imekuwa migumu, ngozi Anatumia kamba na koleo kwa ajili ya kupata pesa, kwa ajili ya kutumia yeye, mke wake na watoto wake. Aliposikia hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibusu mikono yake kwanza. Baada ya kubusu mikono yake akaonyesha heshima na akasema, kwa hakika huu ndio mkono ambao moto wa Jahannam kamwe hautougusa. Pambana. Binadamu alizaliwa ili awe na mali, kwa kutumia vipawa vyake vizuri, kwa kuunganisha fikra zake, rasilimali zilizopo duniani na kutumia muda wake vizuri, hakuna zaidi ya hapo. Binadamu alizaliwa ili awe na mali, kwa kutumia vipawa vyake vizuri, kwa kuunganisha fikra zake, rasilimali zilizopo duniani na kutumia muda wake vizuri, hakuna zaidi ya hapo. Lazima utajirike tu ukiyazingatia mambo haya. Kama utakaa chini na kufikiri mara mbili mbili, huwezi kuwa maskini katika maisha yako yote. Kama utaweza kutumia akili yako walau robo tu, kidogo tu, theluthi tu, kidogo kidogo sana, ukitumia akili yako huwezi kukosa pesa, huwezi kuishi maisha ya shida katika maisha haya tunayoishi leo. Jambo la kwanza, wakati tunamaliza hotuba ya kwanza, badili mtizamo wako. Jambo la kwanza kabisa, badili mtizamo wako. Yaani usiwe na mitazamo ya kushindwa. Ondoa mawazo ya kushindwa. Kwanza badili mtizamo wako. Mtazamo wako uko vipi kuhusu maisha? Usiangalie waliofanikiwa walipitaje na wewe ukapita humo, maadamu umefeli ukaona wenzangu itakuwa walipita hivi. La, kwanza badili mtizamo wako kuhusiana na majambo ya maisha. Jambo la pili, ondoa mawazo ya kushindwa kabisa kabisa. Usiwe na mawazo ya kushindwa kabisa katika kupambana, katika kutafuta riziki. Maadamu unakipambania kitu cha halali, ondoa mawazo ya kushindwa kabisa. Mara moja kulikuwa na washiriki, nataka nikupe story fupi. Washiriki hao walikuwa ni zaidi ya mamilioni, wanakimbia mbio kule wanakokwenda. Kuna mlango mdogo, mlango ambao hata kama wale wawili wakafika pale hawana uwezo wa kuingia wote katika mlango ule, lazima aingie mtu mmoja. Angalia, watu wako zaidi ya mamilioni, washiriki wale wako zaidi ya mamilioni, wanakwenda mlango mdogo tu ule pale, wanakimbia mbio kwa nguvu sana kuelekea mlango ambao upo kule mbele wanakoelekea. Lakini kuna mtu mmoja tu anatakiwa kuingia ili apate zawadi kubwa sana. Sasa watu wale ni akina nani? Tuje kwenye maisha yetu ya kawaida. Wale washiriki ni mamilioni ya mbegu zilizokuwa zikishindana kuelekea yai, ambapo moja lilifanikiwa likaingia na likatunga ujauzito na likafanikiwa kuzaliwa mtoto. Mtoto wenyewe ndo wewe mshindi, kwa sababu wakati wanakimbia lile yai sperms nyingi zilikufa, lakini wewe ukafanikiwa kupita katika mlango ule ukatunga ujauzito mpaka leo upo. Ushindi wako wewe haujaanzia hapa. Kule kule ungekuwa na nguvu za kushindwa, basi usingekuwepo leo katika maisha haya. Lakini angalia, Allah akakujalia ukakaa katika tumbo miezi 9, umezaliwa mpaka ulipofikia. Kwa nini uishi maisha magumu? Ondoa mawazo ya kushindwa. Ukijaribu kufanya kitu ukashindwa, haimaanishi ndio kimeshindikana moja kwa moja, kwa maana hakiwezekani tena. La, wakati mwingine unatakiwa uchunguze, umeanguka wapi, wapi uliteleza, unatakiwa kurekebisha. Jambo la tatu, ujijue wewe, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema kubwa sana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkisema mzihesabu neema, tena neema ni neema moja ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamwezi kudhibiti, hamwezi kuhesabia. Allah amekubariki sana. Neema ya kwanza, wewe ni binadamu, una macho na midomo, macho yanaona, una mdomo unaweza kuongea, una miguu unaweza kutembea, una mikono Allah amekujalia, unaweza kushika, una akili unaweza kusikiliza, unaweza kujifunza, unaweza ukaelekezwa jambo fulani ukalifanya. Ni neema kubwa sana. Wapo walemavu wanafanya vitu vikubwa ambavyo mimi na wewe hatujawahi kuvifikiria. Ingia katika mitandao kaangalie, ana miguu ana mikono, lakini anafanya mambo makubwa, unashangaa huyu ujuzi ameupata wapi? Neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, Mafanikio ndugu zangu ni mchakato. Hakuna mafanikio anakuja tu from nowhere tu, fiu, umekuwa mtu fulani mkubwa, umekuwa na pesa nyingi, umekuwa na maisha fulani. La, kwanza ni mchakato. Sio umesikiliza tu hutuba leo ndo tayari umefanikiwa. La, kwanza ujue kesho yako inatengenezwa na leo. Kesho yako, utajiri wako, mali unazozitaka hizo hazitengenezwi kesho, kesho haijafika, zinatengenezwa na leo. Mchakato wako lazima uanzie leo. Jambo la kwanza, ukiamka asubuhi, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tunafeli sana hapo. Unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukuamsha salama. Unaswali swala alfajiri, unafanya dhikri kwa wingi sana, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mfunguzi wa mambo, na unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hujatoka katika mihangaiko yako. Kila siku jifunze maarifa upya. Jifunze maarifa upya kila siku, usikubali tu maarifa unayojua ndio hayo hayo. La, kila siku jaribu kutafuta kitu kipya cha kujifunza. Siku zote mafanikio yamejificha nyuma kabisa. Mafanikio yamejificha. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja kati yetu amempa kipaji. Angalia mimi nifanye jambo gani ambayo itaniwezesha kufika katika makamo mazuri. Jambo la mwisho, tizama, angalia uwezo uliokuwa nao, angalia mtaji wako. Watu wengi wanadhani mtaji ni fedha. La, mtaji sio fedha tu peke yake, hapana. Mtaji wa kwanza kabisa ni wewe mwenyewe, uwezo wako wewe mwenyewe, wazo lako ndo mtaji wa kwanza kabisa. Kaa, buni, fikiria, ndo mtaji wa kwanza kabisa. Baada ya hapo sasa ndipo uwe na idea sasa ya kutafuta fedha. Angalia leo watu wametengeneza masimu, unasikia sauti, mtu yuko hapa, unawasha, unafungua data WhatsApp imo, sijui unamuona mtu yuko Oman, yuko mbali, yuko wapi, yuko duniani, unamuona live live kabisa. Angalia watu hawakuwa na mawazo ya kushindwa, wamefanya mambo makubwa. Leo angalia uwaya tu, lakini tukizungumza sauti inapita paka kwenye maspika huko wapi huko, watu wanasikia dawa, watu wanasikia maneno ya Allah. Kuna teknolojia nyingi, mambo mengi hatuwezi kuyaeleza hapa. Kitendo ambacho akizaliwa mtu ambaye amekufa huko mwaka 1920 akija leo dunia mzima kwanza atashangaa, ataona watu wachawi. Magonjwa ambayo wakati wake alikuwa yatibiki, leo yanatibika. Mambo ambayo hayakuwepo, anaona tu watu wako angani na ndege wanakwenda wapi huko, kwa madakika tu washafika tayari. Watu walifikiria, walikaa chini, waweje wale wameweza, mimi na wewe leo tushindwe? Ndo huko tunakimbilia sasa katika uchawi. Tukifanya jambo fulani linakuwa hivi, tukifanya uchawi, tunatangaza hadharani, tunatengeneza vitabu, tunauza, lakini angalia, ndo kwanza tunadidimia katika maisha magumu.